Hali ya maisha nchini Ujerumani bado si nzuri. Utafiti unaonyesha kuwa licha ya kuishi kwenye taifa kubwa kabisa kiuchumi la Umoja wa Ulaya na nchi za kundi la mataifa saba yaliyoendelea kwa viwanda duniani G7, lakini tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi nchini Ujerumani ni masikini. Kutokana na kupanda viwango vya kodi za nyumba na gharama nyingine za makazi, familia nyingi nchini Ujerumani hutumia zaidi ya robo ya pato lao kwenye kulipia makazi, huku wengine wakitumia zaidi ya nusu. Utafiti uliofanywa na jumuiya ya misaada ya kiutu iitwayo PG kwa maagizo ya ofisi kuu ya takwimu ya Ujerumani na matokeo yake kuchapishwa siku ya Ijumaa ya Disemba 13 mwaka huu inaonyesha kuwa baada ya kutoa gharama ya kodi ya nyumba, riba za madeni na gharama nyingine za lazima, zaidi ya watu milioni 17.5 husalia na kiasi kidogo cha fedha ama hawabaki na chochote, hali inayowaweka kwenye mstari wa umasikini. Ujerumani inamtambua mtu kuwa kwenye umasikini ikiwa kwenye mapato yao ya mwezi wanasalia na chini ya asilimia 60 ya pato la chini. Pato la chini ni lile ambalo nusu ya watu hupata zaidi ya nusu yake kupata chini yake. Kwa mujibu wa utafiti huo, mamilioni ya watu hawaonekani kwenye takwimu kwa sababu gharama za nyumba hazijumuishwi kwenye hesabu hiyo ya mapato na matumizi. Ikiwa mtu anaangalia tu kwenye mapato, lakini sio ukweli kwamba watu wanasalia na fedha chache sana kwa sababu ya gharama kubwa ya makazi, atakuwa anakipuuzia kiwango cha umasikini nchini Ujerumani, ilisema ripoti hiyo katika utafiti. Utafiti huo unaonyesha kuwa watu milioni 5.4 zaidi wanaishi chini ya kiwango cha umasikini nchini Ujerumani kuliko inavyokisiwa awali. Ikiwa gharama za makazi zinajumuishwa kwenye hesabu ya mapato na matumizi, basi zaidi ya asilimia 20 ya watu nchini Ujerumani wanachukuliwa kuwa ni masikini. Uchambuzi wa ripoti hiyo unaonyesha kuwa vijana walio chini ya umri wa miaka 25, wakiwemo wanafunzi na watu wazima walio na umri wa kuanzia miaka 65 na zaidi, wameathirika zaidi na kiitwacho umasikini wa makazi. Wale wanaoishi peke yao wanaathirika zaidi kuliko wanaoishi pamoja, kwani hubeba gharama zote peke yao, na hali inatajwa kuzidi kuwa mbaya kwa sababu wastaafu wanaishi peke yao. Hata hivyo, kuna tofauti baina ya majimbo. Majimbo ya Bremen, Saxony, Anhalt na Hamburg yana umasikini mkubwa zaidi wa makazi, huku hali ikiwa afadhali kwenye majimbo ya Baden, Württemberg na Bavaria. Kutokana na hayo, mkurugenzi mkuu wa shirika la PG Joachim Roock ameitaka serikali itakayoundwa baada ya uchaguzi wa mwezi ujao kuandaa sera maalum ambayo itazuia umasikini kwa kutoa mishahara mizuri, mfumo bora wa ustawi wa jamii na kodi za nyumba ambazo zinaweza kustahimili katika wakati huu. Hata hivyo, mara kadhaa nchini Ujerumani yameonekana maandamano. Inatajwa kwamba miongoni mwa sababu zilizochangia kuwepo kwa umasikini ni pamoja na janga la korona ambalo liliukumba ulimwengu, lakini pia inatajwa kwamba kutokea kwa vita baina ya Urusi na Ukraine ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kusababisha umasikini mkubwa ndani ya Ujerumani. Hali imekuwa ngumu zaidi baada ya Ujerumani kuungana na mataifa mengine katika kuzuia matumizi ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikipatikana kwa unafuu kutoka nchini Urusi, miongoni mwao ni pamoja na mafuta pamoja na gesi, lakini na hata biashara zilizokuwa zikifanywa baina ya Ujerumani pamoja na Urusi. Inadaiwa pia ilifikia hatua baadhi ya wafanyakazi walikuwa wakipunguzwa katika makampuni. Kadhalika, baadhi ya makampuni yalifikia hatua ya kufungwa kutokana na kukosa nishati ya gesi. Hata hivyo, nishati ya gesi ambayo ni muhimu kwa nchi za Ulaya hasa katika kipindi cha baridi kali imekuwa ikitumika kwa mgao kutokana na ilikuwa ikipatikana kwa kiasi kidogo hasa katika miaka miwili ya vita, na hii pia imesababisha ongezeko la bei ya kununulia gesi ambayo imekuwa ikitumika majumbani. Hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, lakini pia Wajerumani imefikia hatua wanaikataa serikali yao, na pia inatajwa kwamba hata kuanguka kwa serikali ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, na kwamba wakati huu Wajerumani wakielekea kupata kansela mwingine katika uchaguzi ambao utafanyika katika muda ujao, ni kwamba wakati huu wanadhani pengine kiongozi ajaye ataweza kurekebisha hayo yote. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.